Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu zangu, ni wazi kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kimezidi kusambaratisha kabisa vyama vya upinzani nchini Tanzania, hasa CHADEMA na CUF, kwa sababu hivi ninavyozungumza na wewe, makamu mwenyekiti wa CCM taifa anaitwa Philip Mangula amewapokea madiwani watatu wilayani Mvomero ambao wamehama kutoka vyama vya upinzani na kisha kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM kwa sababu ya kumuunga mkono Rais Daktari John Pombe Magufuli. Sababu hii ni ambayo imekuwa ikitolewa na wengi sana wanaohama vyama hivi vya upinzani na kwenda CCM kwamba tunakwenda kumuunga Rais Magufuli mkono. Yawezekana ni kwa sababu ya uchapakazi anaoonyesha Rais Magufuli, lakini kuna wengine wa upinzani ambao wamekuwa wakisema kwamba watu hawa, viongozi hawa, madiwani na wabunge wamekuwa wakinunuliwa na watu ndani ya CCM. Ni swala la kujiuliza, je, CCM imetenga kiasi gani cha kuweza kuwanunua watu? Alafu jingine la kujiuliza, kama ni kweli, kwa nini hakuna maandishi ambayo yamethibitishwa kwamba CCM imenunua hawa madiwani? Kwa hivyo kuna swala ambalo kimsingi kwa akili tu ya kawaida upinzani unatakiwa kulithibitisha hili kwamba namna gani ambavyo wananunuliwa na ushahidi uko wapi na mambo mengine yapate kuendelea. Lakini ukweli ni kwamba pamoja na kwamba CCM yawezekana ni kweli wananunua ama wanunui kama wanavyodai watu wengine, ingawa wao pande zote mbili wamekuwa wakikanusha, yani CCM wanasema wanunui, upande wa upinzani wanasema wananunuliwa. Mwisho wa siku lazima upinzani ukae chini na utafakari namna gani ambavyo unaweza kuondokana na hii hamahama, kwa sababu si njema sana kwa upinzani, hasa pale ambapo kiongozi anaaminiwa na wananchi anapohama. Si njema sana kwa vyama vya siasa, kiongozi anaaminiwa na wananchi kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi alafu anahama. Hasa kwa kile chama ambacho yule diwani, mbunge ama kiongozi anahama, always mara nyingi inakuwa ni pigo, kwao, kwa sababu na imani mpaka yule mtu anachaguliwa alikuwa na wafuasi wake wengi ambao walimwamini na kumweka hapa madarakani. Sasa anapohama, manake lazima ahame na watu fulani ambao watabaki, watahama kwenda kwenye chama ambacho anahamia. Hasa kwa undani tu taarifa hii ni kwamba katika wilaya ya Mvomero jumla ya madiwani wawili wa CHADEMA akiwemo Lucas Mwakambaya wa kata ya Mtibwa na Timoteo Machoka wa kata ya Chenzema pamoja na Adam Msimbe kata ya Mangae, huyu anatoka chama cha wananchi CUF, wamehama CCM. Wametangaza kabisa kujiuzulu nafasi zao na kuhamia CCM kwa kishindo kabisa. Akizungumza mbele ya madiwani hao, makamu huyo mwenyekiti wa CCM taifa anasema kwa sasa chama hicho kimefunga mjadala wa kuwapokea wapinzani wanaohamia chama chao kufuatia ukaguzi chaguzi ndogo za marudio kutumia fedha nyingi. Sasa CCM imesitisha rasmi kwa mujibu wa Philip Mangula zoezi la kupokea madiwani na wabunge ambao walikuwa wanataka kuhamia CCM. Na hili ni tangazo ambalo liliwahi kutolewa na Chama cha Mapinduzi CCM kwamba ifikapo Novemba 15, yani kesho, ilikuwa ni mwisho wa kupokea madiwani na wabunge wanaohamia CCM. Na endapo watahamia, mwisho wa siku watabaki kuwa wanachama wa kawaida tu, hawatapewa tena ile nafasi ya kugombea ili kurejea tena kwenye uchaguzi wa marudio kama ambavyo walikuwa wanafanya nyuma, kwa kuwarejesha wale ambao wanajiuzulu kutoka upinzani, wanarejeshwa, wanagombea tena, na asilimia kubwa, asilimia 99 wamepita. Sawa. Kupitia kamati kuu maalum ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi iliwahi kutangaza Novemba 15 kuwa ndio mwisho wa chama hicho kuwapokea wabunge na madiwani ambao wamekuwa wakitangaza nia ya kujiunga na chama hicho na kupewa tena nafasi ya kugombea. Uchaguzi wa marudio umesusiwa na vyama vya upinzani nchini. Wengi mnafahamu kwa kile wanachokieleza kwamba ni kutokuwako kwa uwanja sawa wakati wa uchaguzi, pamoja na kubariki kile walichokidai ni kubariki matumizi mabaya ya fedha za umma, kwamba zile fedha zinazoenda kutumika kwenye uchaguzi wao wanaona ni matumizi mabaya. Lakini twende nyuma turudi mbele, ni wazi kwamba CCM imefanikiwa kunufaika kwa kiasi kikubwa na wahamaji hawa kutoka vyama vya upinzani, sababu mpaka hivi ninavyozungumza ninayo listi ya wabunge 9 ambao wamehama kutoka vyama vya upinzani kwenda CCM kwa sababu tofauti tofauti, lakini sababu kubwa ni ile ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli. Madiwani ni zaidi ya 150 wamekwisha kuhama mpaka ninavyozungumza, madiwani zaidi ya 150 kutoka vyama vya upinzani vyote CUF, CUF hii na pamoja na CHADEMA Ukijumlisha wote wanafika 150 madiwani ambao wamekwisha kuhama. Lakini katika mkoa ambao unaongoza kwa madiwani wengi kuhama ni pamoja na pale Arusha kwa Lema pamoja na Nasari. Mkoa wote ule wa Arusha, hata pale Monduli madiwani na wamehama wengi sana. Na pia mkoa ule wa Arusha wamempoteza mbunge mmoja huyu, CHADEMA amempoteza mbunge mmoja huyu anaitwa nani? Julius Kulanga wa pale Monduli. Yeye alitumikia CCM pale kwa Lowassa akashinda, na sasa hivi ni mbunge halali kwa sababu kasha tayari amekwisha kuapishwa. Kwa hivyo anaendelea kuwatumikia wananchi katika kipindi hiki cha miaka miwili iliyosalia kufika 2020 kabla ya kurudia tena kabla ya kwenda kwenye uchaguzi ule mkuu. Kama CCM atamrudisha atagombea huko, tutajua mbeleni. Lakini kwa kifupi sana, mbunge kuanzia wa kwanza kufungua dimba la hamahama alikuwa ni Lazaro Nyalandu. Yeye alitoka CCM akaenda CHADEMA kwa sababu ya kutoridhishwa na mwenendo wa CCM kwa madai ambayo aliyatoa kipindi ambacho anahama. Huyu ni mbunge pekee wa CCM ambaye alihama. Nadhani pia ni kiongozi pekee wa CCM ambaye amehama. Kwa sasa sina taarifa kama kuna diwani wa CCM ambaye amehama. Taarifa nilizonazo ni kuhusu mbunge Lazaro Nyalandu aliyekuwa mbunge kule Singida kule akatimkia CHADEMA na mpaka sasa hivi ni kada wa CHADEMA na anaendelea kupambana kuimarisha CHADEMA. Lakini baada ya kuhama, muda mfupi baadaye akafungulia dimba sasa wakafu huyu anaitwa Maulidi Mtuli wa Kinondoni, akafungua dimba akaenda CCM. Uchaguzi ukafanyika pale akashinda, ingawaje uchaguzi ule ulikuwa na matatizo kidogo, ukasababisha kifo cha mwanafunzi Akulina Akulin, kifo ambacho kilisikitisha wengi. Lakini pia mpaka sasa hivi akina Mbowe wana kesi ya kujibu mahakamani na kesi yao bado inaendelea pale mahakamani, iko kwenye hatua pia ambayo si nzuri sana, kwa sababu hapo mbeleni kidogo, wiki moja mbili zijazo, kwa muda kama tutakuwa na kumbukumbu nzuri, tutajua kama Mbowe na Matiko na huyu Msigwa katika miongoni mwa wale vigogo 9 wa CHADEMA wanaokabiliwa na hiyo kesi. Mbowe, Freeman Mbowe, alafu Esther Matiko pamoja na nani Peter Msigwa. Kidogo kesi zao hizi zinakuwa zina shida kidogo, sababu kwa upande wa Msigwa yeye mawakili wake wamekuwa wakijivua kwenye kesi hiyo, lakini wanamtelekeza, wanamwacha kwa sababu ya kutoridhishwa na mwenendo. Lakini kwa Matiko yeye walikiuka masharti ya dhamana, Mbowe naye alikiuka masharti ya dhamana. Kwa hiyo tutajua hapa mbeleni siku 2 3 4 5 wiki moja ijayo kama watakuwa wamekidhi vigezo vya kuendelea kuitumikia dhamana yao ama watafutiwa dhamana. Kwa hiyo tutajua. Lakini mwingine ni yuko anaitwa Godwin Mollel, huyu ni wa pale Siha, naye alijiuzulu, jirani yake na Mbowe, naye alijiuzulu kutoka CHADEMA na kwenda CCM akagombea akashinda. Alafu kadhalika kuna huyu anaitwa Zuberi Kuchauka wa pale Liwale, naye alijiuzulu, uchaguzi ukafanyika ameshinda. Alafu kadhalika kuna James Ole Millya wa pale Simanjiro, uchaguzi haujafanyika lakini alijiuzulu. Kuna Pauline Gekul wa pale Babati Manyara, naye alijiuzulu, mwanamke pekee ambaye amejiuzulu miongoni mwa wale wote ambao wamejiuzulu wabunge, na yeye ni mmoja wapo amejiuzulu pale Babati Manyara. Sababu zake ni zile zile ambazo anawalalamikia baadhi ya viongozi wa CHADEMA. Kuna Mwita Waitara naye alijiuzulu kutoka CHADEMA na kwenda CCM. Ana bahati sana huyu bwana kwa sababu alishinda pale, na baada ya kushinda, muda baada ya kuingia tu bungeni kwa kipindi cha wiki moja, Mheshimiwa Rais Magufuli akamuona na akamteua kuwa naibu waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo tunavyozungumza na wewe, Mwita Waitara ni naibu waziri wa TAMISEMI. Alafu kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba kuna mwingine anaitwa Joseph Mkundi, naye alijiuzulu akatimkia CCM. Okay, sawa. Alafu kuna wabunge jumla yao ni 9. Kuna nani? Huyu Julius Kulanga nishakutajia, pengine nimekutajia mwanzoni kabisa, naye alijiuzulu. Jumla ya idadi yao ukiwalinganisha wanakuwa ni 9. Ni 9 wabunge 9 upinzani ambao wametoka humo na kutimkia CCM. Kwa hiyo ni wazi kwamba kwenda kwao CCM ukiongeza na madiwani hapa 100 zaidi na 50, zaidi ya 150, unagundua kwamba tayari watu zaidi, kwa makadirio yetu ya haraka haraka, viongozi 100 zaidi ya 160 wakubwa, madiwani na wabunge. Achana na hao wenye walikuwa sijui mwenyekiti alikuwa nani, lakini wakuchaguliwa wale wamekwisha kutimkia Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa ndo pale narudi kwamba kwa upinzani ni mpigo kubwa sana, pigo baya na kubwa sana, kwa sababu wadau wa siasa wanakuambia kwamba si indicator, Sio kiashiria kizuri sana kwa vyama hivi ambavyo wabunge na madiwani wanahama, ni kibaya kwa sababu wanapoteza watu wao ambao pengine walikuwa wamewaamini, lakini kichama kuna mdhoefu, kuna hali ya kuyumba ambayo inaonekana kwa sababu hao watu wanaenda na sababu zao nyingi nyingi mbalimbali. Lakini kwa upande wa CCM wao wanacheka na kufurahia na kuona ni jambo la heri na kumshukuru Mungu wao kwa sababu wamejiimarisha vizuri. Lakini ukienda ndani sana za chini chini, kuna watu ambao wanakuambia okay, kama watu wanamuunga mkono Rais Magufuli, endapo Rais Magufuli atamaliza kipindi chake cha miaka 10, tunajua kwamba kwa mujibu wa utaratibu wa CCM, kawaida kwa katiba yetu ya Tanzania, rais anaongoza mwisho miaka 10. Sawa, mwisho ni miaka 10. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa na kipindi cha kwanza cha miaka 5 na kipindi cha pili cha miaka 5. Sasa ukienda ndani ya CCM utakutana kwamba katiba yao inaonyesha kwamba rais atakuwepo kwa muda wa miaka 5 ile ya mwanzo, ambapo kwa Magufuli sasa ndio yuko mwaka wake wa tatu. Kwa hiyo bado ana miaka 2. Atakapomaliza ile miaka 5, maanake kunakuwa na ule uchaguzi mkuu. Sawa. Ukishakuwa na ule uchaguzi mkuu, mara nyingi sasa na uchaguzi mkuu unafanyika kila baada ya miaka 5, kila baada ya miaka 5 kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, baada ya miaka 5 uchaguzi unafanyika. Na kwa CCM ni vile vile. Pale kunakuwa na ule mchakato wa chama wa kuchagua wagombea, wabunge, madiwani kuanzia ngazi huku za chini kabisa, kuwateua nani agombee, nani asimame pale, nani asimame urais, nani asimame sijui bla bla bla, zinajulikana hizo. Sasa kwa CCM mara nyingi hakuna rais ambaye amewahi kuongoza miaka 5. Yaani CCM hawajawahi kumpitisha mgombea wao kwa miaka 5. Sawa. Tukianza kuanzia kwa ndugu Mkapa hapo kwa mfano, katika awamu hizi tatu, Mheshimiwa William Mkapa yeye alikaa miaka yake 10 akamaliza akamwachia Kikwete. Kikwete akakaa miaka yake 10 akamaliza akamwachia Rais Magufuli. Kwa hivyo vyovyote vile tutegemee CCM watamrudisha Rais Magufuli kugombea katika uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa ataenda mpaka mwaka 2025. Sasa kutoka pale mwaka 2025 watu wanahoji kama Rais Magufuli akiendelea kutumikia hiyo miaka hiyo ya kwake 10. Sasa hii 5 ikaisha akapewa tena miaka mingine 5. Sasa je, wale waliokuwa wamehama hao na wataja hapa labda 160 na wabunge na madiwani walioenda kumuunga mkono, akimaliza hiyo miaka yake bado ataendelea kuwemo ndani ya CCM au watahama kwa sababu Magufuli amemaliza muda wake, kwa sababu wao wanamuunga mkono Rais Magufuli na waungi mkono CCM? Hilo ndo swali kubwa ambalo watu wanajiuliza. Na kwa upande wa wanasiasa wanaiona upinzani labda utakuja kuimarika baada ya Magufuli kumaliza muda wake wa kuitumikia Tanzania kama rais, lakini sio kwa kipindi hichi ambacho yupo, kwa sababu wao mabwana wanaweza kuja wakarudi tena CHADEMA na ikaanza kugeuka kibano. Ndio ile kwamba wa nyuma alikuwa mbele, wa mbele amekuwa nyuma. Ushanielewa? Kibano kikageuka tena kwa CCM na CCM na wenyewe wakaanza kulia sababu sasa hivi wanasherehekea. Huo ni mtazamo wa mbali sana ambao baadhi ya wanasiasa na wataalamu wa mambo wameweza kuona na kutafakari, na ni swali ambalo pia wanajiuliza. Lakini pointi ya msingi hapa, maelezo yamekuwa marefu sana, lakini ulitakiwa kufahamu kidogo pia kuhusiana na hii taarifa. Pointi yetu inabebwa na wimbi la madiwani watatu kutoka wilaya ya Mvomero pale kuhama vyama vyao vya upinzani kutoka chama cha CHADEMA, wawili kutoka chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na mmoja kutoka chama cha Wananchi CUF. Nzuri, nini ambacho kinaendelea katika siasa zetu za Tanzania? Nini maoni yako kuhusiana na hili? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.